Cha kwanza naomba niwafahamishe, huu mwaka ni mwaka wa sensa. Uganga oye! Huu ni mwaka wa nini? Wa sensa. Jitahidi kadri unavyoweza, siku ya usiku wa kuhesabia sensa uwepo wapi? Kijijini. Hilo sio swala la kupuuza, wazazi wangu. Sensa hesabiwa pale ulipo. Sensa ni maendeleo. Sensa ni miradi ya maendeleo. Sensa itatufanya na sisi tuongezeke kwenye upatikanaji wa mapato. Sasa hizi tulikuwa, sensa iliyopita tulikuwa watu 97,000. Tunatamani sasa tufike watu laki na kitu, naamini tutafika. Wana Makete tuko wengi zaidi ya 200,000. Lakini siku ya usiku wa sensa tufanye nini? Tuwepo. Sawa wazazi wangu? Umuhimu wa sensa huko hivi, ngoja niwabu ule wakati wangu. Tukijua Uganga kuna watu 50,000, si ndio? Watu wangapi? 50,000. Tukaenda tukajua Matamba kuna watu 200,000. Tukaenda tukajua Unenamwa nani kule Lupila kuna watu 500,000. Tukaenda tukijua sijui Bulongwa kuna watu 20,000. Zikiletwa fedha mezani wanaanza kumpa mwenye watu wengi. Mnaelewa sasa? Kwa hiyo hata kule taifani, kule serikalini, tukikaa kwenye kugawa keki ya taifa, wanaona Makete nina watu 200,000, lakini Mbeya mjini kuna watu milioni 5. Watampa watu wa Mbeya mjini hela nini? Nyingi. Mimi watanipa hela chache. Ndio muhimu wa kuhesabiwa nini? Sensa. Tukiwa na watu wengi, hata hela za madarasa hizi tungepata tu nyingi, kwa sababu mimi kwenye mfuko wa jimbo na mimi ninapewa kutokana na idadi ya watu nilio nao. Wananiona mimi nina watu 90,000 na kitu, wananipa shilingi milioni 36, lakini kuna mwenzangu ana watu milioni 2, anapewa milioni 300, milioni 400, anafanya kazi kubwa. Kwa usiku wa sensa tujitahidi tuwepo hapa. Sawa wazazi wangu? Tumeelewana eh? Wazazi wangu tuelewe.